Bana MC, hali yako kwanza?
Nazana malade. Nazana malade. Niko na ugonjwa lakini nashukuru Mungu.
Taarifa hizo nilizipata kama MC anaumwa, MC anaumwa hawezi kutokea kuja kutazama mchezo, lakini nimekuona hapa na sijui kuhusu afya yako. Kwanza niambie, umzima?
Sasa mechi ya Simba Master nanga si dawa. Mechi ya Simba dawa.
Tiba tosha.
Sasa unakala unakimbia dawa. Leo nimekuja hapa tumekamata ushindi, hata dozi ya usiku sikamatani nayo.
Okay.
Sipatani na dawa tena leo. Na sepeli mingi, nimefurahi sana. Sana, tunafunga mwaka kizuri. Yaani unaona furaha ambayo tuko nayo. Kuna watu wanafunga mwaka kibaya kwa sababu ya mechi wa leo. Saido anafanya watu wafunge mwaka mbaya.
Saido.
Saido Ntibazonkiza. Mtu anafunga anaomba Mungu. Swala tano. Watu wakamsingizia eti kwamba alienda ba mwenye pombe. Kweli mtu wa swala tano anakala ba.
Shekhe mtupu.
She master nanga sijila imekala pale. Unamwambia eti mtu anakamatana kitu gani? Na pombe. Master, kumbe watu hawana hela. Alikatala mshahara kutumiwa kwenye simu. Vie timu mtu ambao analipwa hela mengi, hela inatumwa mwenye account wa benki, sio mwenye simu. Sasa vile mtu unalipwa milioni 4 sasa hata mwenye telefoni. Pwa.
Milioni 4 nani alipa milioni 4?
Master nanga, si tuliona fe analipwa milioni 4.
Uliona? Mimi sijaona.
Mkataba pale jinsi naongea. Milioni 4 kiwango yote ile, jasho yote ile milioni 4 master nanga. Sasa unaweza kuangalia sasa milioni 4 master nanga, hata wa machinga wanaweza kumlipa fee.
Sawa. MC,
Leo nimefurahi sana. Saido amenifurahisha sana. Master nanga. Saido anao goli 3, mechi wa kwanza anaweka goli 3. Assist moja, wakati Aziz Ki anao mechi mzunguko nzima ndio anao goli 3. Leo ni tofauti wa Simba na wachezaji wa matimu mengine. Leo nimefurahi na leo na sepeli mingi. Nasema kitu moja. Najua watu Yanga leo wamechukia sana. Najua watu ya upande ya pili wamechukia juu ya kuona Saido performance wake ambao leo ameweza kuonyeshana nayo, wamechukia. Wanaona kabisa kweli tulitupa mchezaji ambao hivi leo mwenye timu yetu hatuna kama yeye. Sasa mimi nasema kitu moja, nawaambia ndugu yetu, watani yetu upande ya pili, kwa kuwa mnachukia juu ya Saido, naomba mumusingizie kesi wa mauaji Saido. Kesi wa mauaji Saido, akutwe kweli aliua, ahukumiwe kunyongwa. Alafu ile hukumu wa kunyongwa ni nyongwe mimi MC Petit badala ya Saido.
Uko tayari?
Waninyonge mimi Petit na kamba hii hapa niko nayo.
Sasa shekhe, hizi kamba za urembo.
Hii master na hii master na hapa nakufa.
Hiyo laini kamba ya urembo.
Oyo ezali kaudonga na lingi kopesa moto la biso.
Hii ya urembo, hebu tuangalie.
Master
Mtazamaji wa Mpenja TV, hii inafaa kwenye ina kitanzi shekhe.
hii inaua. Hii hapa tayari ino kitanzi yake master nanga. Watu Yanga singizia kesi mtu gani? Saido. Kesi wa mauaji, alafu akuto kweli anaowatia ile kunyongwa ni nyongwe MC Petit sio yeye.
Uko tayari?
Na oyo ezali kaudonga na lingi kopesa ye. Asepelisa mingi lelo. Asepelisa mboka. Batu nyonso lelo basepeli. Yo osepeli te? Yo ngape osepeli. Watu yote wamefurahi master nanga. Watu yote ukiona mtu amechukia basi unachukia. Alafu hamna kitu mbaya kama kuchukia mwisho wa mwaka. Hamna kitu mbaya. Hamna kitu mbaya kama kuchukia mwisho ya mwaka.
Inapelekea kuanza mwaka unaofuata vibaya.
Na utakuwa na mwaka mbaya. Sasa ni wao kuchagua wachukie mechi wa leo ili waingie mwenye mwaka mpya kibaya, au wavumilie na wenyewe wafurahie, kwa sababu huyu mtu pia alipitana nayo kwao.
Sawa.
Kama ni kuchukia, wachukie viongozi hao ambao waliruhusu huyu mtu akaondoka.
Sawa. MC, ukiachana na performance ya Saido ambayo imekuwa kubwa, kuna living legend John Raphael Bocco amefanya vizuri sana mchezo wa leo, hat-trick mabao matatu. Sio jambo dogo. Nataka kufahamu kama shabiki wa Simba, performance ya John Raphael Bocco kwako unaichukua kwa ukubwa kiasi gani?
Nasema kitu moja, viongozi wamuongezee Bocco mwaka 6 ya kukala Simba.
Mwaka?
6. Sasa mtu anaweka hat-trick master nanga kama iko mwenye mazoezini.
Hat-trick kama yuko mwenye mazoezini. Mchezaji gani vye zaidi ya msimu ya ngapi anafungaga tu, awe mwenye kiwango imetelemuka. Yani hapa hivi tena Boko kiwango yake imetelemuka. Anaweka hat-trick. Tanzania Prison lini ulishasikia amefungwa zaidi wa goli 4, zaidi wa goli 5? Lini Tanzania? Hamuna. No timu ambayo mgumu, ndio timu ambayo inasumbua Simba na Yanga. Mechi iliyopita na Mutani ilibidi milioni 4 ndo iokoe dakika 90. Mshala ya kwenye telefoni. Mtu akole sasa mpaka naokoa timu hii. Nalipa milioni 4. Niondoke.
Alijakupendeza hilo swala.
Vye sisi wanadamu hatutaki kuchukiana. Mtu kama Feisal tunaona kila mtu uwezo yake. Ni mchezaji kizuri sana. Kizuri sana yule mchezaji. Kitendo ya kulipwa milioni 4 mimi ukitoa ushabiki nikiongelea ile kimwanadamu nilijisikia mbaya sana. Nilijisikia mbaya sana, niliumia.
Pole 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 MC, pole. Sasa unalia tena kaka, bado kuna shughuli za kunyongwa. Pole sana.
Fei wa kulipa milioni 4 Master Nanga.
Pole sana.
Feitoto milioni 4 Master Nanga. Sawa kweli ni mpinzani yetu. Milioni 4 Fei. Fei unamlipa milioni 4 Master Nanga. Feitoto kazi wote ule anafaa unamlipa milioni 4 Master Nanga.
Pole.
Bado unamkata. Milioni kweli Master Nanga, milioni 4 Fei unamlipa milioni 4. Sasa kama Fei Master Nanga analipa milioni 4, wakina Dennis Nkali si wanalipwa 200,000.
Pole pole.
Wakina Ngushi si wanajitolea wale Master Nanga. Kuna watu Master Nanga pale wanajilipa. Eti mkubwa. Kweli Fei kwa kulipa milioni 4 Fei.
Na
Feitoto milioni 4 Master Nanga kweli. Hata kama sawa sio mchezaji yetu kitumba.
nakusaidia nakusaidia usilie.
Milioni 4 Master Nanga.
Fei achukue 4, Fei anachukua 2. Kwa sababu kuna ganji pale, kuna alompeleka, kwa hiyo anayochukua yeye ni 2.
2.
Na nikusaidia, hakuna watu ambao ni wastaarabu kwenye hii dunia ama Wazanzibari wana msimamo.
Basi.
Kwa ndugu yangu usilie, Wazanzibari wana msimamo sana. Na wewe unaumu mpaka mkuja hapa kwa sababu ya Fei. Na kweli Fei
Inaumia kiwanadamu.
subiri, watu wa Yanga hawaumii Fei kwenda su timu gani. Wanaumia Fei kuja Simba. Kwa sababu Fei kanunua mkataba wake, yuko free. Hakuna timu yoyote iliyomposti Fei. Niwasaidie mimi waandishi wa habari wote wanaongea ongea, nawasaidia. Na niwape za ndani kabisa kwamba kati ya Saido na Azizi, Saido ana bao nyingi sana. Mechi ya kwanza ana bao 3. Azizi kimbwembwe nyingi, mapaja su nini, lakini ana bao 2. Kwa hiyo sasa sisi hapa kama wana michezo tumeumia sana. Lakini niwape Watanzania habari mpya ambazo hawajui. Nimeingia leo kwenye mitandao ya kijamii. Simba iliposti na Yanga imeposti. Ila Yanga imeposti msiba wa Pele, imekopi na kupaste kwenye page ya Manchester United. Simba ikaona iache mambo ya kukopi na kupaste caption, ije iongee na wachezaji wake. Ikasema jamani, rais wa nchi Mama Samia ameposti kwamba Pele ametuondoka, na Pele ndio mwenye mpira wake. Mwafrika ambaye alikuwa na heshima kubwa sana, anachukua mpira, apiga watu chenga, apiga watu vyenga. Kuna chenga na vyenga. Kwa sasa Simba wameamua wampige mtu wiki kama rambirambi. Kwa wana Simba wote hizi bao 7 ni rambirambi.
Kwa msiba wa Pele.
Msiba wa Pele. Kwa hiyo sisi hawa prison wazee wa watusamee, sio sisi ni msiba. Watusamee.
Unajua pale Asukile alikuwa analia juu ya nini? Asukile alikuwa analia kwa sababu ile milioni ngapi ambao walialiwa.
30. Milioni 30 ni gari ya mtoto wa Boko ambayo inampeleka shule. Kwa hiyo hata Simba haikutushtua.
Sasa
Wenyewe kwa sababu timu yao ni ndogo imefanya nini? Imewashtua.
Sasa Master Nanga Asukile anatia mchezo huko kwa Mbeya. Na aliwaahidi jamani ikifika saa 2 tu na nitakuwa nishaweka rejesho.
Mchezo, marejesho.
Sasa problem vitu imekuwa tofauti, asilie.
Na tuwaambie sisi watu, ukiwa unamwahidi mtu hela, muahidi pesa nyingi. Sawa, dola 1000, dola 100,000, dola 200,000, Dola buku. Usiahidi dola 14,000, 10,000, 1,000, hela ndogo sana. Ahidi dola 100,000, dola 200,000, hata kidogo unapata hela. Sasa sisi kama wana Simba tumeumia sana. Lakini nikusaidie, why Saido Yanga walimfukuza?
Pake.
Ilikuwaje? Saido akiwa Mwanza aliongea msimamo wake kaka mchezaji. Hii kazi ya mpira ni kama kazi ya udereva wa mabasi ya mkoani. Wengi wanakuja wanakuwa na viuno. Wengi wanakuwa kidogo haki zao zimeisha. Kwa sababu gani? Kazi ngumu wanafanya kama kazi ya ngumi. Kwa sasa akasema jamani, muda wangu huu hapa, nipeni hela hii. Akatengenezewa zengwe kwamba ni mlevi. Saido hajawahi kuvuta sigara.
Hata kidogo.
Saido sio mlevi.
Hata kidogo.
Akasema ya Rasuli, ya Allah, mimi Saido kama kweli ni mlevi, namwachia Mwenyezi Mungu. Na mimi hapa nimechangia ubingwa wa Yanga na magoli ya Mayele 80% mpaka 90. Namwachia Mungu, mimi naondoka. Kwa Saido akaondoka. Saido alivyoondoka akaomba hojiwe na waandishi wa habari. Saido alikataa kuhojiwa. Akasema duniani vitu viwili, ukiwa ni mwaminifu na mkweli utafanikiwa. Mwaminifu na mkweli utafanikiwa tu. Kwa Saido akakaa kimya. Alipokaa kimya Saido, mimi nimeongea na viongozi usajili mkubwa. Wakasema Isa bana, unajua watu wametoka Yanga kule, watu wameniamini kule, wasanii wengi. Kama jamani, huyu mtu wa ibada huyu, mtu wa Mungu, mtu wa Allah huyu, mtu wa ibada huyu.
Anafunga.
Ana heshima yake huyu, sababu duniani watu wa ibada wana heshima yao. Kweli Simba hakumchukua. Imeenda dirisha dogo hili hapa. Mimi nikaongea kama masiara. Jamani, ongeeni na Chama. Mpishi anamjua mpishi mwenzake. Kuna kuumwa, kuna msiba, kuna dharura. Je, ukiwa wewe kama mpishi mkuu hapa, ukiwa unaumwa nani wa kukusaidia? Unayeona wewe bongo hii? Akamwambia Saido.
Nikaisha.
Likaisha. Sasa angalia leo balaa leo. Mechi ya kwanza mtu anachukua mpira, lakini licha ya kuchukua mpira bao la sita limefungwa la dharau sana. Utatoa utoe. Pigwa kamba. Lakini za ndani kabisa amemwacha Aziz Ki. Za ndani, yani Aziz Ki na Saido, Saido yuko juu pale. Ana goli 3.
Sawa sawa.
Mechi ya kwanza. Mimi naumia sana mkubwa.
Sawa sawa.
Lakini msahau tuna msiba. Tuna msiba wa Pele, tuna msiba wa mdogo Fei.
Okay.
Fei hana timu.
Sawa.
Yuko huru. Jamani mloke sawa. Media ni kubwa. Fei hana
Ana
Ana timu.
yuko huru. Hakuna timu yoyote ile mposti Fei mchezaji wake. Hakuna. Jamani, tuweke sawa.
Amuna.
Umeelewa?
Wewe kwa timu ishaposti Fei mchezaji wake.
Amuna master nanga milioni 4 hawezi kata.
Lakini shida inakuja hapa moja. Bukoba na Uganda ni majirani. Ukiwa Bukoba ndio rahisi kwenda Sasa wanahisi Fei kama akienda Azam rahisi kuja
Uganda. Simba.
Master nanga tumalize.
na Mungu.
Sisi tukitoka hapa kila mtu anaenda wewe unaenda ukitoka nyumbani.
Mkubwa sababu tuna msiba ni nyumbani mkubwa.
Ni nyumbani. Washabiki asema ndio tulivyo. Tukimaliza mechi tunaenda nyumbani.
Nyumbani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.